Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Kiislamu, leo namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata mwenendo sahihi wa Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Leo niko na ndugu yangu, rafiki yangu, shekhe wangu Ustadhi Abubakar Kada, ni msomi mzuri, ni bingwa wa historia Tanzania. Usimuone kavaa hivi shati na suruali ukafikiri ni mtu tu wa kawaida kawaida. Hapana, huyu bwana dini kasoma na Mungu kamjalia ufasaha na anaeleweka. Sasa leo tumemwalika na amekubali kuitikia mwaliko wetu. Ana mambo mengi sana, lakini leo tukaona aje hapa atuongozee hii dua kwa ajili ya matatizo ya watu mbalimbali. Wengi wamekuwa wakitaka dua. Hii dua ni kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali nje ya nchi na ndani ya nchi, kwa ajili ya kuliombea taifa letu na sisi wenyewe na mambo yetu yote yasimame. Hii dua ataiomba shekhe, na sio dua ambayo ni dua ya kumlilia Mungu, na tutaonyesha kwa ufupi, hatuwezi kumaliza yote, ni ndefu sana kwa sababu hii ni YouTube, kwa hiyo hatuwezi kumaliza yote, hapana. Tutaonyesha tu dakika chache inshallah, ili tuone umuhimu wa dua hii. Ni dua muhimu sana. Kwa hiyo wewe ulioko nje, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, dua hii ndio iwe zinduo kwako na zindiko kwako, bila kufanya ushirikina na uharibifu wote wa dini. Kwa hiyo baada ya dua hii tutakuwa na maneno machache nyuma yatakayofuata ya kukutia moyo na kukutia nguvu. Kwa hiyo tulia hapo hapo upate dua ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sheikh, huyu ni Sheikh wangu, karibu tafadhali.
Naam. Kwanza nikushukuru ndugu yangu kwa kuweza kunikaribisha katika chaneli hii, lakini kadhalika kama ulivyosema kwamba tuna ndugu zetu ambao wako sehemu mbalimbali duniani na wanafuatilia katika chaneli hii ya Mwaipopo kwa lengo lile lile tu la kuweza kufikishiana ujumbe, lakini kadhalika kufanyiana dua na ikiwezekana hata kupata matibabu yale ambayo yako kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Naam, naam, naam,
Kwa leo nimekuja hapa tukasema kwamba siku ya leo tufanye dua, na kama alivyosema kwamba tutaanza hapa kwenye channel, lakini baadaye tutamalizia, kwa sababu ala kuli hali dua hii ni kubwa, tutaifanya kwa muda mrefu.
naam. Mm,
Kwa hivyo tutosheke na kile ambacho tutakifanya hapa kwenye channel, lakini sehemu nyingine pia tutaimalizia kwa sababu tuna eneo hapa maalum. Ni vile hatujakuonyeshea, lakini tuna chumba maalum hapa kwa ajili ya kuendesha dua hizi hapa.
mm,
Kwa wale ambao wanasumbuliwa, wana matatizo, wana vikwazo, wana vijicho, wana husuda, wamefanywa uchawi, ni sehemu mwafaka, wakifika hapa watafanyiwa visomo hivyo.
mm.
Lakini leo tumeona kwamba wale ndugu zetu ambao hawezi kufika hapa, nao angalau tuweze kuwafanyia dua. Kwa hiyo popote pale walipo duniani ambao wanafuatilia chaneli hii, basi kila mmoja atatia nia yake aliyokusudia, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu binniyati, amali yoyote ni nia yako.
Naam,
Akasema wa innama, hakika si vingine, likulli mri'i ma nawa, kila mtu atalipwa kwa jinsi alivyonuia. Kwa hivyo kwa ajili kwa kadiri ya nia yako ulivyoweka, basi Mwenyezi Mungu atakujalia, na kama alivyosema shekhe, tutafanya dua hii inshallah na tuwe tayari kwa hiyo. Na mimi nitaanza kwa kusoma suratul Fatiha, alafu kisha baada nitasoma sura za kujikinga, alafu nitaingia katika dua yenyewe na nitasoma dua ya Qur'ani.
naam,
Na dua ya Qur'ani haina shaka.
ni kweli.
Maana kuna mtu mwingine anaweza akahoji, bwana shehe, hiyo dua yenyewe nasoma dua ya kitabu gani? Anasoma dua za Qur'ani, Qur'ani yenyewe ni dua.
Naam,
Ndio maana hata ukisoma usiku unasoma kwa dua Falaki, kwa dua Binnas, unajikinga, ni dua hizi.
naam,
Kwa hiyo Qur'ani inategemea utakavyoisoma.
naam,
Unaweza kusoma upate thawabu, unaweza ukasoma katika hukumu ya Kiislamu, ukasoma kama dua. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana. Kwa hivyo inshallah, bila kupoteza muda, tuingie japo kwa uchache kwanza katika dua hii inshallah, na nikuombe wewe uliye mbali, weka nia yako, tia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu, mshtakie majambo yako.
naam.
Dua ni silaha ya Mungu. Kwa hiyo unapomshtakia Mwenyezi Mungu, basi bila shaka jambo hili litaweza kufanya kazi kwa haraka. Kwa hivyo nitaanzisha dua hii Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Nitaanza na Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Arrahmanir rahim huwallahu ahad Allahu samad
Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ingia katika istighfari japo kuwa 30, alafu tuweze kuendelea. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathira bizidu sharafa wa karama mahabbata wa izzata wa ta'zima. Al-Fatiha.
Bismillahir
rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ningeomba kwa hivi sasa kila mmoja aliyoko mbali inshallah na mazingira haya atie nia yake kwa jambo lake lolote lile analikusudia, inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na kwa nia hii utakapoiweka, mwambie Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, mwambie Allah ukiwa na uhakika. Mtume Allah anasema udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu aliyakuwa nyewe wenyewe mna yakini juu ya kujibiwa kwa dua zenu. Kwa hivyo inshallah baada ya utangulizi huo nitaingia katika aya za Qur'ani hizi ambazo hizi zenyewe ni dua. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu kwa kupitia aya hizi na sharafu yake na utukufu wake na karama zake, inshallah kwa kila aliyetia nia yake Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi katika jambo lake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa arrahmanir rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى نسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى رشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن يقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون بالرجال من الجن فزادهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصفات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق. إن زينا سماء الدنيا بزينة الكواكب ويفضى من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف خطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Mambo kwa kituo hicho inshallah kila mtu atie nia yake. Maruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi ila yahdi ila al-haqq ila tariq al-mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allahi wa aminu bihi wa yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum min adhabin alim. ومن يجب داعي الله فليس له معجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين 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 قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين قال فرعون آتوني بكل ساحر عليم. فلما جاءهم السحرة قال يا موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح العمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمين. Lakini tena kwenye kituo hicho inshallah katika kumsakia Mwenyezi Mungu inshallah biidhnillah taala, Allah aweze kutufanyia wepesi katika majambo yetu na katika matatizo yetu inshallah, na katika mitihani yetu ambayo inatusibu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa al-malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul ilmu baghyan bainahum ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل والنهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Ud'u rabbakum tadarrua wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Tutieni inshallah katika kipande hicho vile vile, kwa kila aliyesibiwa na jambo liwe baya, ima liwe la husuda, iwe la kijicho, iwe la uchawi, iwe la sihiri, mstakie Mwenyezi Mungu ndugu yangu popote pale ulipo. Inshallah Allah aweze kutufanyia wepesi katika majambo yetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru fatalamuna minhum ma yafarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah watalamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifu ar-riyahi wa sahabil musakhkhari bayna as-samai wal ardi laayatin liqaumin yaqilun. Tena inshallah katika kituo hicho tena inshallah, kila aliyoko mbali inshallah, tia nia yako ndugu yangu Muislamu, mstakie Mwenyezi Mungu kwa jambo lako. Ikiwa una mtihani wa kazi, una mtihani wa maisha, una mtihani umefanyiwa husuda, una mtihani umefanyiwa sihiri, mstakie Mwenyezi Mungu ndugu yangu Muislamu katika dua hii inshallah, kwa unyenyekevu tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia wepesi katika majambo yetu inshallah taala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Katika kursi vile vile kuna aya za kuomba ulinzi wa Mungu na kuomba ndugu yangu Muislamu kwamba ulinzi wa Allah popote pale ulipo. Tia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ayat Kursi tuliyosoma hapa na kwa baraka ya dua hii inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, Allah akupe kinga katika majambo yako. Ikiwa unafanywa husda, unafanywa uchawi, unafanywa kicho, kwa baraka ya Ayat Kursi tia nia yako ndugu yangu. Tuendelee na dua inshallah ambayo tunamalizia malizia hapa biidhnillah taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Inshallah tutafanya dua hapa ya kuweza kuhitimisha hapa kwa awamu ya kwanza, alafu kisha awamu ya pili tutaendelea kumalizia inshallah biidhnillahi taala. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako ya Rabbil alamin, kwa siri ya maneno yako matukufu tuliyosoma hapa ya Rabbil alamin.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kila mmoja alifuatilia na aliyetia nia yake ya Rabbi ufanyie wepesi katika majambo yake ya Rabbil alamin.
Amin.
Utukinge ya Rabbi na shari za usiku na mchana ya Rabbil alamin.
Amin.
Utupatie ulinzi utokao kwako ya Rabbil alamin. Utuwekee ulinzi juu yetu ya Rabbil alamin. Utuwekee ulinzi chini ya Rabbil alamin. Utuwekee ulinzi kulia ya Rabbil alamin. Utuwekee ulinzi kushoto ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, tunakuomba utukinge katika makazi yetu ya Rabbil alamin. Utukinge katika majumba yetu ya Rabbil alamin. Uwakinge watoto wetu ya Rabbil alamin. Uzikinge familia zetu ya Rabbil alamin. Uzikinge biashara zetu ya Rabbil alamin. Na kila kijicho na kila husu na kila uchawi ya Rabbil alamin. Hakuna mwenye kuombwa isipokuwa ni wewe ya Rabbil alamin. Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa siku ya leo Rabbil alamin, na kwa saa hii na kwa muda huu ya Rabbil alamin, kwa baraka ya maneno yako ya Rabbil alamin, na kwa utukufu wako ya Rabbil alamin, waja wako wanakuomba hali ya kuwa ni madhaifu ya Rabbil alamin, hawana chochote ya Rabbi mbele yako Rabbil alamin, wanakunyenyekea ya Rabbi kwa utukufu wako ya Rabbil alamin, na kwa baraka ya maneno yako ya Rabbil alamin, kila mmoja mkidhie haja yake ya Rabbi kwa utukufu wako na kwa maneno yako ya Rabbil alamin. Waja wako wanyonge tuko mbele yako ya Rabbil alamin, hatuna chochote mbele yako ya Rabbil alamin, wewe peke yako ya Rabbi tunakutegemea ya Rabbil alamin. Utukinge na kila aina ya shari ya Rabbil alamin, utuvue na kila aina ya uchawi ya Rabbil alamin, utuepushe na mabalaa ya Rabbil alamin, utuepushe na maajali ya Rabbil alamin, utupe mwisho mwema ya Rabbil alamin, utukinge na kila aliyokuwa mabaya mbele yetu ya Rabbil alamin, yakiwa yamepangwa na wanadamu ya majini ya Rabbil alamin, kwa uwezo wako na kwa baraka zako ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, tunakuomba wakinge kila Muislamu ya Rabbil alamin, hata asiyekuwa Muislamu ya Rabbil alamin, tupatie wepesi ya Rabbil alamin, jalia nchi hii iendelee kuwa ya amani ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, tunakuomba jalia nchi iendelee kuwa ya amani ya Rabbil alamin, mjalie rais wetu ya Rabbil alamin hekima na busara ya Rabbil alamin, umkinge na kila aina ya shari ya Rabbil alamin, kila atakayemfanyia shari ya Rabbil alamin mrejeshee mwenyewe ya Rabbil alamin, kwani tuna hakika viongozi wetu wana nia nzuri na nchi hii ya Rabbil alamin. Kila atakayefanyia ubaya ya Rabbil alamin, tunakuomba ya Rabbil alamin rejesha ubaya kwake ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ya Rabbil alamin, tunakuomba kwa utukufu wako ya Rabbil alamin, wape afya njema viongozi wetu ya Rabbil alamin, wape afya njema viongozi wetu ya Rabbil alamin, umkinge rais wetu ya Rabbil alamin, umkinge waziri mkuu ya Rabbil alamin, umkinge makamu wa rais ya Rabbil alamin, uwakinge mawaziri ya Rabbil alamin, uwakinge wakuu wa mikoa ya Rabbil alamin, uwakinge wakuu wa wilaya ya Rabbil alamin, uwakinge viongozi wote wa vyombo vya dola ya Rabbil alamin, wakuu wa majeshi ya Rabbil alamin, wakuu wa polisi ya Rabbil alamin, Watanzania wote ya Rabbil alamin. Ya Rabbi, tunakuomba utukinge ya Rabbil alamin, tuko mbele yako ya Rabbil alamin, tunakulilia mbele yako ya Rabbil alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kila atakayetaka mabaya nchi ya Rabbil alamin umrejeshe ubaya huyo ya Rabbil alamin. Kila atakayefanya fitna ya Rabbi rejesha ubaya kwake ya Rabbil alamin. Kila atakayefanya chuki kwa viongozi wa nchi mrejeshee ya Rabbil alamin. Kila atakayemfanyia husda rais wa nchi ya Rabbi tunakuomba mrejeshee husda hiyo Rabbil alamin, kwani akidhurika Watanzania wote wamedhurika Rabbil alamin. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tukinge usiku na mchana Rabbil alamin. Tunakuomba ya Rabbil alamin kwa baraka na utukufu wa muda huu ya Rabbil alamin, kwa baraka zako ya Rabbil alamin, kwa baraka ya Qur'ani yako ya Rabbil alamin, kwa baraka ya Mtume Muhammad ya Rabbil alamin, kwa baraka ya manabii ya Rabbil alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabri wa adhab al-fakri warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa qaribu mujibu da'wati ya qadi al-hajjati ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wa alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, dua hii ni kubwa sana, ni kubwa sana. Imegusa Waislamu, wasiokuwa Waislamu katika maisha ya dunia, imegusa waumini na Waislamu katika maisha ya kesho akhera.
Amin.
Kwa utukufu wa dua hii, basi Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu.
Amin.
Sasa tunakwenda kumalizia, tunafanya dua. Huu ndio utaratibu tumejipangia, dua za mchana na usiku. Na Qur'ani sio kitabu cha uongo au kazi yake kudanganya watu, hapana. Ukiona unaisoma Qur'ani haikuleta majawabu kwako, basi tatizo linaweza kuwa ni wewe msomaji au msomewaji.
Au ni mpango wa Mungu, Mungu mwenyewe hataki. Kuna vitu Mungu anaamua kuviacha kama anavyotaka yeye, sio kama tunavyotaka sisi wanadamu. Na kuna mambo katika maisha ya mwanadamu inabaki kuwa ni kadari ya Mungu.
Bila shaka.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, dua inaondoa kadari ya nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah. Lakini si kila kadari inaondoka kwa dua.
Naam, naam.
Kuna kadari zingine hata ukiomba dua usiku na mchana haiwezekani. Mwenyezi Mungu akataka kuwa na litakuwa tu.
Bila shaka.
Naam.
Naam.
Sasa nimalize dakika mbili kwa wale wanaohitaji mafuta haya ufasaha kabisa. Shekhe, hii ni zeti zeituni katika Qur'ani surati Nur, Mungu ameeleza.
Bila shaka. Tena haya nyingi sana.
Naam.
Mungu ameapa kwa mti, asema watini wa zaituni.
Wa zaituni. Naam.
Ameapa kwa huu mti ambao umetoa mafuta haya.
Naam.
Waturi sinina wa hadha albaladi amin.
Naam.
Haya mafuta yana siri kubwa, kwa sababu haya mafuta chini ya mti huu alikuwa utume Nabii Isa na Nabii Nuhu.
Naam. Naam. Naam.
Na tunaambiwa katika alama za kiyama Masihi Dajjal atatambulikana kutokana na huu mti.
Naam. Mti. Naam.
Wakati jeshi la Kiislamu limefika katika mji wa Istanbul, wamefika pale wanakwenda Ulaya, Ibilisi atakuja katika umbile la binadamu.
Naam. Naam.
Jeshi la Kiislamu lilikuwa chini ya miti ya mizeituni, ndio Waislamu watapata taarifa ya kuja kwa Masihi Dajjal.
Naam.
Kwa hiyo ni mti ambao una siri kubwa mno, ni mti ambao una siri kubwa sana.
Kubwa sana.
Na hii Waislamu, lau tungejua siri ya miti hii, tusingepata shida leo Waislamu kuhangaika kwenda kuombewa kwa watu wengine.
Kubwa sana.
Haya mafuta peke yake yalivyo, Mungu ameleta zaiti mubarak kwamba yamebarikiwa na Mungu.
Ni kweli. Ni kweli. Imebarikiwa na Mungu mwenyewe, sio mimi wala wewe.
Kwa maana hiyo mafuta haya, kwa sababu haya yashakuja yamebarikiwa, zetu mubaraka yametoka kwenye Qur'ani.
Ni kweli.
Hata ukiyachukua peke yake yalivyo, ukatia katika maji, ukamwaga kwenye nyumba yako au kwenye biashara yako, shekhe, utapata miujiza ya baraka kwenye biashara yako.
Ni kweli, hakuna kupinga.
Kwa hiyo sikwambii kwamba yamefanywa kisomo tena zaidi na shehe wangu amefanya kisomo kizito ndani ya mafuta haya. Kwa kweli yana siri kubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, kuna nguvu mbili kubwa. Mafuta yenyewe yana siri kubwa, lakini pia yamefanywa visomo ndani yake. Kwa hiyo Waislamu tufanye pupa kuyapata, insha Allah taala tutaona muujiza na tusiwe na mashaka.
Kuhusu uchawi shekhe, Qur'ani imeutambuaje uchawi?
Uchawi, Qur'ani imesema kwamba uchawi umeumbwa na uliteremshwa Iraki na malaika wawili wanaitwa Haruta wa Maruta.
Ndio.
Na uchawi wa mwanzo kabisa duniani, Qur'ani inasema yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji, ulikuwa ni kuvunja ndoa,
Ndio kazi ya uchawi.
kazi ya uchawi na mambo mengine mengi kuhusiana na maisha. Wachawi wanavuruga maisha ya watu. Sasa haya mafuta, kwa sababu yashasomewa kisomo, si cha kubatilisha uchawi peke yake, lakini visomo vingine vya Qur'ani. Lau wewe utakuwa umefanyiwa hasadi yoyote au uchawi, ukajipaka haya mafuta mwili mzima, wallahi nakwambia, kwanza utapata nuru, lakini uchawi utabatilika.
Ni
Na sio hivyo tu, ukichukua sehemu ya mafuta kidogo ukatia katika maji ya moto ukanywa, kama ulishwa uchawi, ima utaharisha, ima utatapika. Ndio siri kubwa ya mafuta haya na visomo vilivyofanywa ndani yake, yana siri kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, hebu tupende vitu vyetu.
Ni kweli. Tupende Qur'ani yetu na mtume wetu.
Na haya yamekuja kwenye Qur'ani, si kwamba ni vitu vya kubahatisha, na hadithi nyingi za Mtume zimekuja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni baraka iko mbele yetu, na haya mafuta hayana shaka. Na watu wengi, na mimi leo na nilivyokuja kwa Sheikh Mwaipopo hapa, kuna mtu mimi alikuwa anahitaji ya mafuta na yeye alikuwa hayuko maeneo haya, lakini ameyapata.
Chupa.
Mwanae alikuwa halali usiku, mtoto analia kweli kweli usiku. Sasa baada ya kupata mafuta haya na kuyatumia kwa muda mchache tu, yule mtoto amepona na amenyamaza. Sasa mama mtu kwa mujibu wa maelezo yake anasema, shehe, nitumie mengine. Tukamwambia kwanza muangalie kwanza, kama utakuwa na mengine ni akiba, lakini kama itajitokeza tena, lakini tuna uhakika kwa jambo lile mtoto kulia lile tu usiku utakuwa limeisha.
Subiani ndo anatisha watoto usiku.
Bila shaka, bila shaka.
Jini mwenye tu Subiani.
Kwa hiyo ukimpaka mafuta ya mtoto, habari zimemalizika.
Shilingi 20,000 hii chupa unaweza ukatumia matatu, matano, mpaka sita, mpaka moja, mpaka nusu. Inategemea tatizo lako mwilini kwako.
Bila shaka.
Na dalili nyingine ni miguu kwenda kufa ganzi, kusikia vitu vizito mwilini, kama vitu vinatembea mwilini, kuvurugikiwa maisha yako.
Naam.
Unapata pesa ikai, pesa kuitafuta inakuwa ni shida.
Bila shaka.
Na unatafuta kazi, ukae udumu kwenye kazi.
Naam.
Na unaweza ukalongwa mpaka ukakimbia ofisi yako wewe mwenyewe ukaikimbia.
Bila shaka.
Ukifika ofisini, ofisi haikaliki, nyumbani hapakaliki.
Naam.
Ni shida juu ya shida. Watu wa nje ya hapa tunatuma kwa DHL. Hicho haya mafuta tunayatuma kwa DHL. Ukituma matano, sita, 10 kwa DHL. Watu wa mikoani wala usisumbuke kuja, tunakurahisishia. Unatueleza matatizo yako kwenye namba zetu za simu hizo hizo, tunakutumia kwenye gari. Watu wa Dar es Salaam tunapatikana Dar es Salaam Magomeni Kagera, hapa tu Dar es Salaam Magomeni Kagera, shuka kituo cha petrol station cha Oilcom.
Naam. Naam.
Oilcom Kituo cha Oilcom Magomeni Kagera. Ukifika hapo nipigie simu. Tatuma kijana kuja kuchukua, ni jirani sana na mimi. Hata ukimza mtu yote pale Sheikh Mwaipopo ni mtu maarufu sana hapo. Wapo atakwambia pita njia hii utamkuta Mwaipopo pale. Na kama unataka kuja nipigie simu inshallah. Tutakupokea. Mimi nisimchoche shekhe, kuna sehemu anakwenda tena kwa ajili ya kusomesha dini ya Mungu. Mimi sana nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa dua hii, na tumeweka utaratibu kwa wiki tutakuwa tunafanza dua mara mbili.
Naam.
Kuna dua ya mchana kama hivi, kuna dua ya usiku. Usiku ni dua, ni maombi mazito sana kwa watu wenye matatizo mbalimbali wa nje ya nchi na ndani ya nchi.
Bila shaka.
Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, comment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo, itakuletea mambo mengi mazuri mazuri.
Bila shaka.
Sasa kama una la ziada.
Mimi tu niseme kwamba nishukuru leo nimepata bahati kuja kwa ndugu yangu Mwaipopo, na mimi namtambua huyu bwana kwa harakati zake kubwa za kupenda dini na kuipenda nchi yake.
Naam. Naam.
Nimemuona akifanya program mbalimbali ambazo kwa kweli unaweza ukastaajabu kwamba Sheikh Mwaipopo harakati anayofanya kupigania nchi hii, nilitegemea wangefanya sana wale ambao wamo maeneo mbalimbali ambao ni nyeti kabisa wapambane.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mtu wa kuigwa kwa kweli, ni mtu wa kuigwa, kujitoa katika dini na katika kupigania nchi.
Naam.
Kwa hivyo inshallah nimuombe ndugu yangu asivunjike moyo, kwa sababu nimeingia kwenye channel yake ya YouTube watu wanatukana sana.
Naam. Naam. Inshallah.
Unajua kuna watu wengine shekhe wana mtihani.
Ndio.
Shehe ametoa hoja, wewe jibu hoja yake, sio matusi.
Kukosa elimu Sheikh, unajua ili neno kukosa elimu, watu wafikiri kukosa elimu ni kutokwenda shule tu.
Naam, naam.
Elimu inaweza kuwa umekwenda shule umesoma.
Naam.
Yaani tuseme umekwenda shule lakini hujapata elimu.
Sawa sawa.
Si kila anayekwenda shule na ama madarasa kapata elimu.
Bila shaka.
Elimu ina watu maalum. Na wengi nimeona baadhi ya Watanzania, hili ndio tatizo.
Naam, naam, naam. Bila shaka.
Watu wengi wanafikiria Tanzania iko kama Dar es Salaam au dunia yote iwe kama Dar es Salaam, kitu ambacho hakiwezekani.
Naam, naam, naam. Haiwezekani kabisa.
Lazima tukubali kubadilika, na maisha bila nidhamu sio maisha.
Hivyo hivyo, hivyo.
Maisha bila kuwa na uzalendo katika nchi yako sio maisha.
Bila shaka.
Maisha bila kuwa na uvumilivu sio maisha.
Bila shaka.
Yaani ndio kweli, bila uvumilivu, kusikiliza mamlaka inasema nini, sio maisha.
Bila shaka. Kabisa.
Hatusemi kwamba serikali idhulumu watu.
Ndio.
Watu wasitunuku vibaya.
Sawa sawa.
Na hata walioko ndani ya serikali sidhani kama wanatafuta ajira ili waje watudhulumu.
Bila shaka.
Hapana.
Naam.
Ni vitu vinavyojitokeza hapo kwa papo.
Sana.
Ya, kwa hiyo waovu watapambana na nguvu za Mungu, wema watapambana na fadhila za Mungu.
Naam. Bila shaka.
Mimi niwashukuru sana.
Asanteni sana.
Asante.
Asante.